Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na zile entertainment zote kali ambazo una deserve kuzipata kutokea hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutokana kwamba sisi tumekuwa tunafanya kazi ya kuunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Bana, moja kati ya kitu ambacho nataka nikusanue nacho this time around ni ile issue ambayo inahusiana na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, pamoja na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajab Abdulkaal, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Bana, kila mtu anafahamu kila kitu ambavyo kinazidi kuendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu hii ni couple ambayo this time around imekuwa inafuatiliwa sana. Nazungumzia couple ya Konde pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Sasa tunafahamu this time around wako vacation na hawako sehemu nyingine ila wako sehemu ambayo inafahamika kama Lake Manyara. Wako Lake Manyara kwa ajili ya kuweza kuenjoy maisha yao. Tunafahamu ni couple ambayo imefanya reunion na imefanya reunion hiyo toka ilikuwa ni March mwaka 2022, lakini imekuwa ni couple ambayo inafuatiliwa sana. Ni moja kati ya couple ambayo ina mashabiki sana. Hasa as I told you before ni kwamba wameweza kuingia kwenye 18 za watu tofauti tofauti kutokana na kile ambacho wanakifanya wakiwa vacation kule. As I told you before, nataka nikusogeza na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen, lakini ukiniwekea maoni yako comment section utakuwa umetisha like nobody's business. Lakini pia unafahamu the way ambavyo tumekuwa tunaondoka za entertainment zote kali wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa mna show love, love lenu na tufasi tukijifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kupata kutokea hapa hapa Elly Media. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 ya Uganda pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnatisha kinoma noma, lakini wanetu kutokea hapa hapa Bongo Tanzania 245 pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnaumiza kinoma noma. Kwa hiyo sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakifanya, na tunasema we do thank you for each and everything. We got no more words to say more than thanking you for each and everything. Love lenu natufanya tuende kujifeel more energetic na motivated to our job na kukuletea ule unyama wote mkali. Sasa moja kati ya comment ambazo watu wanazidi kuziweka kwenye hizo picha pamoja na music, I mean pamoja na videos ambazo zinazidi kutrend, mara Harmonize akimfanyia massage Kajala, watu wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba kwa hichi ambacho wanakifanya this time around wanakuwa wanakosea, kutokana kwamba tunafahamu Kajala ana mtoto mkubwa ambaye anafahamika kama Paula. Ni moja kati ya watu ambao anaona vile vitu vyote ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kesho na kesho kutwa pia Paula atakuja kuwa na mtoto na huyo mtoto atamuita bibi. Mara mtoto anazaliwa na kuja anaona kila kitu ambacho kinafanywa na Kajala kwenye mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine havipendezi. Watu wengi kwenye comment section ya Kajala pamoja na Harmonize baada ya kuwa wamepost picha hizo, kwa maana ya picha pamoja na music video, comment za watu wengi ni kwamba hizo video pamoja na picha ni hazina maadili ya kuweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii. Moja pia kati ya comment ambazo zinazidi kutrend kinoma noma, watu wanadai kwamba ile ni music video ya nyimbo ambayo inafahamika kama Mtaje, moja kati ya mega hit kutoka kwa Harmonize, moja kati ya hit ambayo inapatikana katika album ya High School ambayo iliachiwa ilikuwa ni Novemba mwaka 2011. Ni album ambayo aliachia akiwa nchini Marekani, lakini pia imekuwa na mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki, most especially mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Wamekuwa wanaipenda sana hii hit song kutokana kwamba ameweza kuimba uhalisia the way.
Ambavyo kila kitu kinazidi ku happen kwenye maisha yake kati yake pamoja na mtu mzima Jeshte, na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, wengi wakimfahamu kama Mama Pao, namzungumzia CEO wa record label ya Kajala Entertainment. Kwa hiyo ndizo comment ambazo zinazidi kutrend kinoma noma. Kama itakuwa ni music video ya mtaji, let us wait and see, tuone je itakuwa ni video ambayo itaweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mashabiki au kama sio music video basi kwa walichokifanya sio kitu fair kabisa, na pengine huenda kikazidi kuwaweka katika wakati ambao sio mzuri, pengine labda BASATA na vyombo vingine ambavyo vimekuwa vinasimamia upande wa maadili kwa wasanii. As you know kwamba wote ni wasanii, mmoja ni msanii wa Bongo Movie, lakini mwingine pia ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, anazungumzia Bongo Flava, na si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdul Kahali. Kwa hiyo nategemea kwamba kutakuwa kuna unyama mwingi ambao utazidi kufanyika kuweza kuonesha reaction kwenda kwenye videos hizo pamoja na picha hizo ambazo zinazidi kuleta maswali tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. As I told you before, nategemea kwamba utakuwa na unyama wako mwingi ambao una deserve kuniwekea kwenye comment section. Nategemea kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati tu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tashajiunga na sisi na zile information zote kale ambazo na deserve kuzipata kutoka hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. By the way, shout out nyingi ziende kwa wanetu Angelina Kasembe, Neima na Joka, Fasinkolongo, Bia Mungu Nene na watoto ambao wamekuwa wanaweka comments zao kwa comment section, mnakuwa mnatisha like nobody's business. Bana, nitazidi kukusana na kila kitu ambavyo kinazidi ku happen kuhusiana na couple hii. Nazungumzia couple ya mtu mzima Rajabu Abdul Kahali, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, lakini baadaye hivi tunafahamu kwamba alikuja kusainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Tutazidi kukuletea kile kitu chochote ambacho kinazidi kuhappen kati ya Kajala pamoja na Harmonize wakiwa vacation huko Manyara. Lakini kwa upande mwingine nazungumzia upande wa music career ya mtu mzima Harmonize anazidi kukimbiza na kibao ambacho kinafahamika kama Closer, moja kati ya kibao ambacho ameweza kushirikiana na mwanadada Abigail Chams, wengi tukimfahamu kama Abby Chams, moja kati ya mabinti wadogo ambao wako signed chini ya record label ya Rockstar 4000. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got your comment, please drop your comment kwenye comment section, itakuwa umetisha like nobody's business. I got no more words to say na sign out. Boom shakalaka.